Maana Bwana amesema. Na mimi nataka niwaambie wapendwa, kupitia maombi Bwana anaenda kuwainua. Bwana anaenda kuwabariki. Bwana anaenda kufungua milango. Watoto wetu wanaenda kusoma. Sisi tunaenda kujenga manyumba. Kupitia maombi maisha yetu yanaenda kubadilika. Pesa inaenda kutuzoea katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi. Kanisa linaenda kuomba. Hey! Biblia inasema wakati walienda wakakutana na Mmisri mmoja amechoka, amekaa chini, wakakamata yeye, akasema huyu ndio tutatumia atuambie adui wako wapi. Wakampa chakula akakula, akashiba na akawapeleka. Biblia inasema walienda wakapata wake zao, watoto wao, ng'ombe zao, kila kitu ambacho walichukua ikarejeshwa yote. Ni ombi langu urejeshewe wapendwa, urejeshewe. Sijui umepoteza nini katika maisha yako, I don't know, lakini kupitia maombi haya urejeshewe. Tusimame, tusimame, tusimame. Haleluya, tusimame. Oh, haleluya. Prayer is a weapon. Ni silaha. Wapendwa, siku moja nilikuwa nimetoka kuhubiri hapa Serende hapa. Wakati huo mimi na mama timu tulikuwa tunatembea kwa miguu tu. Tulikuwa tunaomba basikeli wakati mwingine. Mwenye basikeli anakataa wakati mwingine, na hata basikeli haikuwa nzuri. Ukikanyaga mara mbili nyororo inaanguka. Kanyaga mara mbili nyororo inaanguka. Lakini ilikuwa inatuleta tu. Na sisi tulikuwa tunakuja tunahubiri, tunamaliza, tunafanya uinjilisti, tunatoka hapa kama saa 1. Tunaenda tunafuata reli tena na mama timu huyu. Na yeye siku moja alikuwa hayuko. Mimi nimetoka huku, nikatoka huku karibu saa 2 ya usiku. Nikafuata tu barabara usiku, nilikuwa nafuata lami. Matatu hakuna. Na hata kama matatu iko, hakuna pesa ya kupandia. Na wakati huo hapa kutoka town mpaka hapa Serende ilikuwa shilingi ngapi? 3. 3 shillings. Nilikuwa sina. Nilikuwa sina. Wapendwa, nilikuwa sina. Na treasurer akisanya sadaka kwa kanisa anaenda naye. Nikimuomba anakataa. Wewe ni pastor umechagua treasurer lakini anakunyima. Nakwambia pastor, hii sio ya transport, hii ni ya kanisa. Kabisa. Na mimi nikaambia Mungu siku moja utakuja kunibariki. Wapendwa, nimebeba Biblia yangu kufika kwa stadium hapo kwa jeshi la wokovu. Kulikuwa na giza, maana ilikuwa tu ni jeshi la wokovu peke yake na stadium na shule St. Columbans. Na walikuwa wamepanda panda mahindi hapo kwa stadium. Si mnajua hapa penye wamejenga secondary sahi, St. Columbans Secondary School. Hapo ilikuwa inalimwa mahindi. Mimi kufika hapo nikasikia tu tochi kwa mahindi ndani tu. Sasa nilikuwa naenda naogopa natembelea katikati. Na unajua mimi najua wajambazi wakikumulika namna hii wanataka ukimbie ndio ukutane nao wenyewe sasa. Wamekungojea. Wakati nimulika tu, wewe simama. Mimi nikastuka. Na hata wakati nilikuwa nakuja nilikuwa naona nywele, nilikuwa na nywele mingi kwa kichwa na sina nywele. Mwae tokezewa habari kama hii. Mwae, yaani natembea naona tu nywele iko, nikishika hivi nywele hakuna, lakini nywele imesimama. Nikajua kumbe kuna kitu hapa. Wakati waniambia simama, nikamwambia nimekosa nini? Kaniambia unasema umekosa nini wewe? Nikasema yani nijaribu nihepe huyu mwenye amenimulika nirudi penye nimetoka. Sababu nikienda mbele, wanakushtua ukienda mbele ndio unapata mwenye yako na panga akuweke. Akuweke panga. Basi jamaa wakati alikuja ananimulika uso kabisa hivi, ndio usimuone hii tochi inamulika. Ananimulika kabisa hapa hivi. Sasa nikaona labda hata kama ananimulika sasa atanidunga hata kisu. Mimi nilipiga magoti. Na nikamwambia, nikasema, Baba, nimetoka kuhubiri. Nimetoka kuhubiri Bwana. Nimetoka kuhubiri injili yako. Nikasema, na nikafunga macho afanye Kama ni kuchinja wacha achinje. Nifunge macho nisione kenye anafanya. Na ni usiku. Ilikuwa kama saa 4:30. Mimi sikia akiongea ati mjinga hii anaomba akwende, akwende, wapendwa. Nikafungua hivi nikaona haka anamulika akienda. Nilirudi, nilipumulia kwa stage. Nilipumulia kwa stage. Na watauni wakati huo usiku ni mawatchman tu. Wanauliza nini? Kaambia bwana nimekutana na watu bwana. Nimekutana na watu wakaniambia, "Hey, wewe ume wapi?" Ah, hapo wapitingi usiku. Watchman ananiambia. Nilikaa kwa stage mpaka asubuhi. Lakini nashukuru Mungu, kilichoniponya ni maombi. Amen. Tena aliambia mwenzake ati kanaomba bwana kakwende, hata hana kitu. Kakwende. Hey, hallelujah. Prayer is a weapon.
Oh, yes.
Prayer is a weapon. Nataka ufunge macho. Mimi nataka uombe. Mimi najua una mahitaji katika maisha yako. Mimi najua kuna mambo unataka Mungu akutendee. Ni kitu unaweza kufanya tu, ni kuomba. Ni kuambia Mungu akufungulie milango. Prayer is a weapon. I don't know what you need in your life. God will fight for you. God will answer you. God never answers any other thing, he answers prayers. Wapendwa, Mungu atakutendea. Mimi sijui maisha gani unaishi. Mimi sijui ni nini unapitia. Mungu kupitia maombi atakupitisha katika jina la Yesu Kristo. Kama alipigania wengine, hata wewe anakupigania. Kama alipitisha wengine, hata wewe anakupitisha. Kama aliwatendea wengine, hata wewe anakutendea katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru. Riabo shakara bobo. Riabo santara bakuribikana bobo. Riabo shanteria